Hello, ni aje? Hope all is well. Who are you? Wewe ni nani? Kwa leo nawaletea segment moja ili uweze kutambua watu waliopo katika jamii na vitu gani wanafanya creatively ili kupata kipato chao cha siku. Katika Pilka Pilka, Iscream Creations kukutana na Smiles Zack, the wallet maker, kwa Kiswahili fundi wa pochi, na kupata kuona one on one vyenye anatumia ngozi kutengeza products na kuuza katika soko hapa nje. Jiunge nasi. Vile vile tutapata kujua mengi jinsi anavyo improvise vifaa vya kazi, pricing ya products na pia kujua a few about himself and his life together. Utahisi labda kuna kitu au ujumbe haujaelezwa, feel free to do so pale kwa comment. Tujuze alafu we'll get back to you. Let's get to it right away. Karibu.
First, my names, zile majina ziko kwa ID ni Joash Waroe Mwehu, lakini naitwa Ismail sababu mimi ni Muislamu. Na zaidi kazi yangu ni Smiles Arts sababu napenda kusmile na smile ni sadaka, so when you give a smile hata kama mtu alikuwa na nini, so kazi yenyewe ni Smiles Arts. Unaweza ona lebo yenyewe ndio hii hapa, SA Smiles Arts. Yes, mimi nina wife mmoja, lakini naruhusiwa kuoa hata wanne, lakini bado huwa naweza muoa mara ya pili na kijana mmoja anaitwa Ibrahim. Hao ndio hunituma teketeke nifanye hiyo works. Hii kazi nilikuwa inspired na kitu funny sana. Nafikiri pale umeangalia kwa video kabisa umeona vidole zangu hazifanani na zako. So nikiwa mdogo nilikuwa natreatiwa kama mtu hajiwezi nini. Sasa nilikuwa tu siwezi cheza, kama ball sijaicheza, sikuwahi fanya vitu kubwa sababu nilikuwa natreatiwa vidole zitavunjika. Lakini nikikaa tu hivi nikiwa mdogo nikaanza tu kucheza cheza na sindano, nacheza makofia za carton nini. Nikaanza kuunda vitu. Kidogo mtu mmoja ndiye aliniambia siweza niundia wallet na hii kibagi, aliniletea kibagi. Nikamuundia wallet. Kutoka hapo mtu aniundie kama hii. Nikaacha kazi yangu sababu professionally I'm a beauty therapist na hairdresser. Nikaacha hiyo kazi nikafuata talent ama gift. Challenge ya hii kazi kwanza ni market. Alafu sababu watu wengi ukisikia ni art hawa appreciate art yenye tunafanya, real art as in kitu tangible, kitu inaonekana. Ukisema art wanafikiria sana mwanamuziki, ona, mtu mwenye anachora. Lakini watu kama sisi huwa si watu wengi hu appreciate art yenye tunafanya, ona. So market huwa ni noma. Still kupata ngozi, ngozi iko too expensive. Sasa mi hutumia recycled leather yenye watu wametumia tena, majacket manini, ambao ndio cheaper kidogo kutengeneza kitu watu wata afford. Challenges ni mob kuliko raha ya kufanya kazi. Joke, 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 joke. Hehe, tell me tofauti ya mtu ametoka 10th floor, amedunda, amededi na mwenye ametoka 3rd floor. Tofauti ni nini? Mwenye ametoka 10th floor atakuja amepiga nduru, waa, alafu anguke adedi. Mwenye ametoka 3rd floor ataanguka piga nduru adedi. Kadi mbili, ona, kadi mbili pande hii ingine kuna sehemu sehemu ya kuweka kama marisiti na do. Sababu gani tumetengeneza hii wallet ndogo? Sababu pesa ya Kenya imepunguzwa, so inatoshea tu hapa. Haya, kuna hii design pia. Hii design ni labda waweza kuwa watu wengi wanabeba ma sim card. Unajua siku hizi watu wanabeba na save do kwa sim cards. So waweza weka sim card zako hapa hazitapotea. Receipt mbili tatu, kadi ya NHIF na ID nini, pesa kidogo. So this is hapa naambia mtu 800 lakini 700 pia si mbaya, lakini inafaa kwenda zaidi. Ni vile tu watu wanalia, kila mtu analia corona. Kuna hii design watu wenye wamezoea ile wallet ya kitambo, unaweza ambia mtu wallet ni nini akwambie no. Sasa kuna hii ndefu ambayo inabeba kadi nyingi zaidi. Inabeba kadi nyingi zaidi. Hizi wallet ile bei inasema hapa inafaa kuwa zaidi. Hii ni kama tu hii simple. Inabeba tu kadi. Hii ni ngozi imetumika, si ngozi mpya ya Kenya. Hii ndio ngozi ya Kenya, hii ni ngozi ya nje. Hii ndio lebo Smiles Arts. S na A, Smiles Arts Africa. Alafu kuna hizi hapa unaweza weka simu, at least iko safe. Unaona? Naifungia hapo, waweza weka mambo yako, labda una power bank, una charger, una cable zako nini nini, kitabu ndogo, kalamu. Hii bei inafaa kutoka 2500 kulingana na nani unauzia. 3000, 3500, 2500, lakini cheapest 15 sababu ya hali vile iko. Lakini kuna zingine expensive sasa kama hii.
Hii nataka kutoka 5,000, eh? Lakini mtu akija na 3,500 vile hali sio, eh? Waweza ukampatia. Kuna zipu mbili hapa, waweza weka mambo yako, waweza weka mambo yako pia humu. Na zipu zote ni za chuma, kwa hivyo ni kitu long lasting, si kitu utanunua leo ama alafu iharibike. Kuna nini ingine? Hizi ni za simu. Hii ni ngozi ya crocodile by the way, used crocodile skin. Sababu saa ingine wapata ngozi quality kama hii hapa ya wallet yangu, hii ni ngozi ya alligator. Kadogo tu, hakana mambo mengi, ni ID tu. Haya. Saa pia strap za saa. Za kuwa ile nini yake original bado uko nayo, lakini hujui utawekaje kwa saa. So at least saa unaipatia facelift kazuri. Tools pia, ku access tools huku Kenya ni noma. Sasa ukiangalia tools zangu zote ni kama modification. Jaribu kuimprovise tools, at least kazi iende. Tools na improvisation na rimu ya tukutuku na shock absorber ya Vitz na kwa kiti ndefu ambayo naweza kalia hapa juu niweze kufanya kazi, sababu pia huwa niko na shida ya mguu. Nilianguka 2016 nikavunjika hip, 2018 nikaekwa hip ingine. So improvise vitu. Hii ni bakora yangu inachaja hapa. Sababu huwezi beba tochi na ubebe nini. Alafu hii ni ya kumulika watu wa pikipiki wakikumulika barabarani kama watembea, hii hapa. Alafu juu ya kuinama ilikuwa ni noma, sasa ikabidi nitengeze venye naweza pick kitu, anything metallic naweza inua kutoka chini. Hata kama kitu ni heavy aje bado nitainua. Hiyo ni mojawapo ya zile vitu tuna improvise. Sababu art, unajua art ni kuimprovise, art si kutumia kile kitu. Tools hivyo hivyo. Hii ni fork. Hii ni nut imekuwa nyundo. Hizo tools zenye natumia, sina, hakuna mashini yoyote. Fully, fully, fully handmade. Kila kitu ni fully handmade. Tools zenyewe ndio hizo. Ziko mob. Tuwezi toa zote lakini tools ziko mob. Square square. Alafu na hii ni tool major sababu ngozi lazima ukate kwa flat surface ili ikatike vizuri. Ukikata kwa kama mbao hivi inakunjana, lakini ukiwa na kitu kama hii utake kukata ngozi straight inakusaidia. Unaweza tumia hii kisu, lakini kisu major iko, ona, unakata kitu straight kuliko ile ushinde na makasi. Makasi labda ukikata labda utaenda kombo, so ndio utapata uko na kazi neat. Hii nayo ni ya kutoboa. For example, ya kutoboa mashimo, umeshamaliza kushona kama hizi vitu zote. So hizo vitu zote mashimo zatobolewa hivyo. Hii unarudia kwa hii shimo ingine ili kupatie square hivyo. So ona hiyo mbao vile imechapa.